Jana tulikuwa hapa jioni tukabarikiwa. Na leo jioni hii pia tunabarikiwa tukiwa hapa nje. Haleluya. Naomba sauti hii ifikie mtu hata kama ako kwa nyumba, hata kama ako kwa kazi zake ama kwa shamba. Naomba sauti hii imfikie mtu jioni ya leo kwa jina la Yesu. Baba, asante jioni ya leo. Neno hili Bwana tunapolisoma uwe pamoja nasi. Ukamtembelee mtu, ukambariki Bwana, ukambadilishe. Wewe ni Mungu ambaye umeachilia huruma yako Bwana kwa ajili ya mji huu. Watu wako wanapona, wanafunguliwa, wanaokolewa kwa sababu yako. Ninasema karibu Bwana ukapate kututembelea katika jina la Yesu Kristo. Asante Mwokozi. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Marko mlango wa 10:46.
Amen.
Marko 10:46. Kisha wakafika Yeriko. Yesu alipokuwa akiondoka mjini na wanafunzi wake pamoja na umati mkubwa wa watu, kipofu mmoja jina lake Bartimayo mwana wa Timayo alikuwa ameketi kando ya njia akiomba msaada. Aliposikia kuwa ni Yesu wa Nazareti aliyekuwa anapita, akaanza kupaza sauti akisema, Yesu mwana wa Daudi, nihurumie. Watu wengi wakamkemea, wakamwambia akae kimya, lakini yeye akazidi kupaza sauti akisema, mwana wa Daudi, nihurumie. Yesu akasimama na kusema, mwiteni. Hivyo wakamuita yule mtu kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka na kuita. Akiwa analivua lile joho lake, alisimama na kumwendea Yesu. Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Yule kipofu akajibu, Mwalimu, nataka kuona. Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata Yesu njiani. Mathayo 11, Mathayo 11:28. Nataka tu nipe masikio yako niongee na wewe kwa dakika chache. Bwana anakupenda.
Amen.
Verse 28, Njooni kwangu ninyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifungeni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Amen.
Inua mikono yako kampigie Bwana makofi mazuri. Haleluya. Kwa muda mchache nataka niongee na mtu mmoja katikati yetu ambaye Mungu amekusudia alisikie neno hili na ili akatende kitu katika maisha yake. Na huyo mtu anaweza kuwa ni wewe unasikia sauti hii. Maandiko inataja mambo mazito mahali hapa jioni ya leo. Na unaposoma Marko 10:46, maandiko inasimulia tendo moja, tukio moja ambalo lilifanyika upande wa Yeriko. Maana mahali popote penye Yesu alikuwa anaenda, alikuwa anatenda mema. Mahali popote, hata kama ni kwa mji kama hii Amagoro, Bwana alikuwa akiingia mahali popote, kuna mambo makubwa alikuwa anayatenda. Na hata watu wetu wa Amagoro, nataka msikie jioni ya leo ya kwamba Bwana ametutembelea. Kwa neema yake anataka atende jambo jipya, atende kitu kipya katika maisha yetu. Maandiko inasema ya kwamba wakati alikuwa ametoka Yeriko, akitoka, watu wengi wakawa wamemfuata. Watu wa Mungu sikia, watu walikuwa wanafuata Yesu maana walikuwa wanataka miujiza, walikuwa Sikia niwaambie, duniani hapa ukiishi, watu huwa wanaangalia maisha yako na wanaweza hata kukupea jina kwa sababu ya ile shida unapitia. Wanaweza define maisha yako na wakakupea jina ambalo litajulikana kwa watu wengi. Kila mtu atakujua kwa sababu ya shida yako. Huyu jamaa aliitwa kipofu, mtoto wa Timayo. Hata kama alikuwa na jina kama Brian, hata kama aliitwa jina lolote kama Yohana, hiyo ilisahaulika kwa sababu ya shida yake, na akajulikana ya kwamba yeye ni kipofu, mtoto wa Timayo. Si Mungu atuhurumie watu wa Mungu? Si leo Bwana atuhurumie? Si leo Bwana atusaidie? Hiyo taabu tunapitia isilete jina kwa maisha yetu, isijibandike kwa maisha yetu. Ukipita wanajua ni huyo mgonjwa, ukitembea ni yule wa madeni anapita, yule mtu ambaye ako na taabu. Leo nataka nikutangazie ya kwamba Bwana ameshuka katika eneo letu, atuhurumie, atupe jina mpya, aweze kutusaidia. Haleluya! Natangaza kwamba atakusaidia. Akasikia aliyedharauliwa, aliyepewa jina, aliyekuwa na taabu, akapiga sauti aliposikia ya kwamba mwenye anapita huyu ni Yesu Kristo atendaye miujiza. Yesu Kristo mwana wa Daudi atendaye miujiza. Huyo kipofu akajua, na alikuwa amesikia matendo yake, akapaza sauti. Watu wa Mungu, akapaza sauti na akasema, mwana wa Mungu, mwana wa Daudi. Akasema, Yesu mwana wa Daudi, nihurumie, nihurumie. Akapiga sauti akisema, Yesu mwana wa Daudi, nihurumie. Lakini watu wa Mungu, sikia niwaambie, wale watu walikuwa karibu na yeye, wale watu walikuwa karibu na yeye wakamnyamazisha, wakamguza, wakamtingiza, karibu wafunge mdomo wake. Wakamwambia, wacha kupiga kelele, wacha kusumbua watu hapa, wacha kuongea hivyo, wacha kuongea hivyo. Watu wa Mungu, sikia niwaambie, huyo mtu ambaye nasungumuza kwamba alikuwa na taabu na akafika kiwango cha kumuhitaji Yesu, alikuwa kipofu na amekaa kando ya njia. Ukienda katika hizo nchi za Waarabu, hizo nchi za Waebrania, ziko barabara za vumbi, na najua huyu jamaa alikuwa amekaa pale kwa muda mrefu, na alikuwa amekaa kwa miaka mingi akiomba msaada, watu wakipita wamsaidie. Lakini wakati alikuwa pale akimuita Yesu akamnyamazisha. Nani wanamnyamazisha? Nani wanamwambia nyamaze? Nani wanamwambia usiongee tena? Ni wale watu walikuwa karibu na yeye, ni wale watu walikuwa wamembeba, wakamsongesha karibu na yeye na barabara aombe. Wakamwambia keep quiet, wakamwambia nyamaza, wakamwambia nyamaza. Yeye kitu alikuwa ameomba, alikuwa amesema, nataka tu Yesu anihurumie, nataka tu huruma za Bwana kwa maisha yangu. Lakini wakainuka wakasema, nyamaza, nyamaza, wacha kupiga kelele, wacha kuomba, wacha kutafuta usaidizi wa Bwana. Watu wa Magoro, watu wa Alupe, nataka msikie jioni ya leo, iko watu wengi sana duniani hapa wenye watakuangalia maisha yako. Wakati unateseka watakuangalia, wakati unaumia na taabu ni wewe unajua. Watu wao wanasema kile kiatu chenye mtu anavaa penye kinafinya ni yeye mwenyewe anajua. Uko mahali hapa unanisikia, nataka nikwambie jioni ya leo, hiyo taabu yako ni wewe unaijua, hiyo mateso unapitia ni wewe unajua, vile watoto wanahitaji msaada wapate kusoma ni wewe unajua, vile ndoa yako inakusumbua ni wewe unajua, vile hauna pesa na unahitaji Mungu afungue milango ni wewe unajua, ile kiwango unataka ufike in life ni wewe unajua. Watu wanaweza kosa kujua uchungu ambao unapitia, na hata wakati unaamua kupiga kelele mbele za Bwana hawawaelewi mambo unapitia. Lakini nimekuja kukwambia jioni ya leo ya kwamba ajuae taabu yako anaitwa mwana wa Mungu.
Usikubali unyamazishwe, usikubali watu wafunge mdomo wako, usikubali watu wakukaishe chini, maana yeye anazuru watu, anatembea akitaka kuponya, anatembelea wengine awainue, anataka okoe maisha yako, anataka kupe jina mpya. Utasikia wanakukataza, wanakufinya, wanakukalisha chini. Kuanzia leo usikubali. Inua mkono wako useme, Yesu nakuhitaji. Haleluya, haleluya. Wakasema nyamaza, wakasema wacha. Nimekuja kukutangazia jioni ya leo, ujue ziko sauti mingi za kutaka watu waache kumtafuta Yesu, waache kumtafuta Yesu, haijalishi wanatoka wapi. Lakini leo kwa neema ya Bwana na kwa huruma za Bwana, wapende wasipende, tutamuita Yesu. Wapende wasipende, tutamtafuta Yesu. Wapende wasipende, tutamwendea Yesu apate kutusaidia. Akapiga kelele, akapiga kelele. Leo piga kelele mama, leo piga kelele, Yesu anakusikia tu. Wewe piga kelele, usikufe tu na hiyo shida. Yesu anataka kuokoa maisha yako, anataka kunyakue kutoka kwa uchawi, anataka kutoe kwa ile nguvu ya majini. Yaani hiyo madawa kuanzia siku ya leo inakosa nguvu kwa maisha yako. Haijalishi walikupeleka wapi, hata kama walikupeleka Uganda kule ndani, leo inua sauti useme, Yesu nihurumie. Ako tayari kukuokoa. Usisikie sauti ya wachawi, sauti ya waganga, sauti ya watu ambao wamekaliwa na madhabahu. Leo ni kuinua sauti tuseme, Yesu nihurumie. Yesu hurumia ndoa yangu. Yesu hurumia watoto wangu. Yesu hurumia chochote nimeanza kufanya. Yesu hurumia moyo wangu. Haleluya! Alipopiga sauti, Yesu akasimama, akageuka, akasema muite, akasema njoo, akasema kuja. Mikono ya Yesu imeshapanuka kukukaribisha wewe kwa ajili ya neema ambaye amekuandalia. Usiogope kuanzia leo. Yesu huyu ni wangu, Yesu huyu pia ni wako. Huyu Mungu ni wetu sisi wote, na ndio maana tunamhubiri mahali hapa. Anakupenda na anakuita na anasema, nimesikia kilio cha moyo wako. Akasema muite akuje, yaani na shida zake, yaani na mizigo aliyo nayo, yaani na taabu yake. Akasema mwambie akuje. Maandiko inasema wale watu ambao walikuwa karibu na yeye wakamwambia jipe moyo, anakuita. Haleluya! Jipe moyo, anakuita. Jipe moyo, anakuita. Si kina Petro walisema, lakini ni wale watu tu wenye walikuwa wanamwambia nyamaza, wacha kupiga kelele, nyamaza. Watu wa Mungu, sikia nikwambie, mambo inaenda kubadilika katika maisha yako. Bora tu Yesu leo asikie sauti yako, mambo inaenda kubadilika. Hata wale wamekupiga vita kwa miaka mingi, baada ya Yesu kusimama na kusema mwambie akuje, watu wanaenda kubadilika mioyo zao na watakutia moyo wakuambie nenda, anakuita. Yani, let me tell you for free, they are going to give up. Wanaenda kukata tamaa, wanaenda kuvunjika moyo, wanaenda kushangaa, wanaenda kushtuka, maana yote walifanya maishani mwako wanaenda kuona inafika mwisho, maana Yesu mwenyewe amechukua nafasi ya kusema njoo. Haleluya! Yesu akisema njoo, hakuna atakayepinga. Watu wa dini hawawezi wakapinga, wazazi wako hawawezi wakapinga, marafiki zako hawawezi wakapinga. Hata hiyo hali uko nayo haiwezi ikakuzuia. Na jioni ya leo nakwambia, anasema njoo, na akisema njoo anamaanisha uende na hayo hali yako vile ilivyo. Maandiko inasema huyu jamaa akaamuka akasimama na akatoa kabuti lake.
Katika mji wa Waebrania, mtu akiwa mjane kuna nguo angevaa. Ukiwa mjane kuna vazi unavaa. Kwa hivyo ukitembea hapa wanajuanga huyo ni mjane. Na kwa hivyo pia mtu akiwa kipofu iko vazi alikuwa anavaa, ndio akitembea kwa barabara akieng'ana, watu wanajua hii mtu iko mbele ni kipofu. Kwa hivyo alikuwa anakaa nayo. Mtu akipita astahili kuuliza huyu ni nani, akimwangalia anajua tu huyu ni kipofu. Yaani iko nguo wanakushonea, wanakuvalisha, sasa unakaanga ukijulikana. Kwa hivyo alikuwa nayo, alikuwa anakaa nayo, anatembea nayo. Maandiko inasema wakati Yesu alisema njoo, na watu wakaunga mkono jambo hilo, maana hawangeweza kulipinga. Aliposimama akalitoa lile kabuti na akatupa na akatupa na akatupa na akatupa na akamwendea Yesu, akatupa na akamwendea Yesu, akatupa, akatupa. Watu wa Mungu, watu wa Mungu, sikia, that was faith. Hiyo ilikuwa imani, hiyo ilikuwa ni kumtegemea, hiyo ilikuwa ni kuamua umwendee Bwana. Alikuwa ameamua kumwendea Bwana na akasema, kabuti hili limenilinda kwa miaka mingi tangu nizaliwe, na watu wananijua kwa hili kabuti. Nikiomba wanaona kabuti wananipea, na kwa sababu Yesu amesema ninalitupa hili kabuti kwa imani, na najua nikienda nimfikie Yesu, mambo yangu kuanzia leo inaenda kubadilika. Kuanzia leo silihitaji hili kabuti tena kwa maisha yangu. Haleluya! Akamwendea Yesu kwa imani, akijua hakuna reverse gear hapa. Wacha niwaambie watu wa Mungu, akisema njoo, ana kusudi na maisha yako, hata kuachilia, hata kuachilia. Nasema hata kuachilia. Lugha ya mama yangu huwa wanasema hivi, aliwele ayeta owiyeta. Hiyo ni lugha ya mama yangu. Ati Mungu anasaidia mwenye anajisaidia. Uongo wa shetani. Shetani ashindwe kuanzia siku ya leo. Mungu akisema njoo, kuja kwangu, anajua udhaifu wako, anajua shida yako, na kwa hivyo ako tayari kusaidia mtu ambaye amefika mwisho, mtu ambaye hana mbele, mtu ambaye hana namna maishani mwake. Huyo ndio Yesu anasema, huyu ndio nitasaidia. Haleluya! Hata kama ameachilia vyote, ameenda kwa Yesu. Yesu anasaidianga fellows kama hawa, mtu ambaye ako chini to the ground, hana chochote, hana mbele, hana mtu wa kumsaidia. Akijiachilia kwa Yesu, Yesu amesema njoo, atasaidia huyo mtu. Wacha nikwambie wapendwa, Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia. Anatamka jambo hili katika Mathayo mlango wa 11, anasema njoo kwangu nyinyi ambao mmebebeshwa na kuteswa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
Amen.
Anasema njoo kwangu, come, come to me, I'll give you rest, nakupea pumziko, nitaweza kukusaidia. Mungu si kama mjomba yako. Mungu si kama mume wa shangazi yako. Mungu ni Mungu, na neno lake akishatamka ametamka. Anasema njoo kwangu, anasema njoo. Wewe kazi yako ni kuamua na kusema nimesikia sauti ya Bwana, sitafanya moyo wangu kuwa mgumu, nitamwendea Bwana Yesu, nitaachilia mizigo yote mbele zake, nitatupa mizigo ya dhambi, nitatupa mizigo ya kutoamini, nitatupa mizigo yote, nimwendee Yesu. Ako tayari kukupumzisha.
Amen.
Haleluya! Ako tayari kukupumzisha, ako tayari kukusaidia. Akasema njoo. Huyu kipofu akatupa kabuti, akatupa tegemeo lake Nataka siku ya leo Bwana vile anasema njoo, ukiamuka kumwendea Bwana uache chochote ambacho kimekuwa tegemeo lako. Huyo mganga uachane na yeye, hiyo madawa uachane nayo, hiyo irisi uachane nayo. Hey, haleluya! Huyo sponsor wako huyo uachane naye, wachana nao. Hizo mila na damu ya ukoo na desturi za uganga na uchawi uachane nazo. Mungu anakuita anasema njoo, anataka utoe kabuti na mizigo, umwendee, umwendee. Watu wa Mungu mwendee. Leo tutaomba kwa jina la Yesu ya kwamba unapotupa lile kabuti hautaliona tena. Haleluya! Maana Mungu anaenda kukusaidia. Mungu atakusaidia. Maandiko inasema ya kwamba alipofika mbele ya Bwana akasimama, Yesu akamuuliza, unataka nini? Akasema, nataka kuona. Haleluya! No more stories. Hakuna kujikotiombola. Amen.
Amen.
Hakuna kujikotiombola. Ukishasikia sauti ya Bwana usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mungu anataka kusaidia maisha yako. Wacha kuingia kwa kichaka na kutoka. Wacha kurudi nyuma na kuanza kusumbua. Mungu akisema njoo kwangu, ukishasikia sauti yake, sema kitu unataka akusaidie. Haleluya! Sema nataka kupona, nataka wokovu, nataka kuona, nataka maisha yangu yabarikiwe. Sema kitu nataka mbele za Bwana, ako tayari kukusaidia. Maana maandiko inasema Yesu akamwambia, we enda zako, imani yako imekuponya. Na mara akaanza kuona. Ina mikono yako mpigie Bwana Yesu makofi. Makofi mazuri. Makofi mazuri. Akikuita ukimwendea anakupumzisha mizigo. Haleluya. Na anasema nira yangu ni laini na nira yangu ni nyepesi. Atakupea nira yake ambayo ni nyepesi, uibebe. Neema yake, baraka zake uzibebe. Unapotembea, unatembea ukiwa katika uwepo wa Bwana. Mungu anaenda kukusaidia. Haleluya. Nataka nikuombee jioni ya leo, Bwana akaweze kukusaidia. Peana maisha yako kwake, peana familia kwake, peana chochote unaona kimekushinda, peana kwake. Anaenda kukusaidia, anaenda kukuhurumia. Nimeona Mungu akihurumia familia, nimeona Mungu akihurumia watu, anahurumia watu. Watu wengine hatukuwa watu, wacha niwaambie, watu wengine Yesu alikuwa anatuokota vile aliokota Bartimayo kando ya barabara. Wengine alituokota na akatusaidia na akafungua macho yetu, na saa hii tunaweza ona na tunaweza tembea. Haleluya! Inua mikono yako useme, Yesu, mwana wa Daudi, nihurumie. Hebu amka usimame kwa miguu yako katika jina la Yesu. There is something for you tonight. Kuna kitu kwa ajili yako. Wewe kazi yako ni kufungua moyo wako na umwambie Bwana, unapozuru watu wengine, mimi usinipite, mimi usinipite. Yeye huwa anatoa watu kwa vumbi, anawaketisha na wafalme. Huyu Mungu anaokoanga maskini, anamsaidia, anampa neema ya kuendelea. Haijalishi maisha yako iko namna gani, Yesu atakusaidia kuanzia jioni ya leo. Haijalishi unatoka wapi, hata kwa hiyo jamii unatoka, Yesu atakusaidia. Wewe peana maisha yako kwake, surrender to him, anaenda kukusaidia. Nataka kila mmoja akaweze kunyosha mikono yake juu. Nataka tukaweze kuomba pamoja. Mungu aliye kuumba wewe ako na sababu kwa ajili ya maisha yako. Anakupenda. Haijalishi watu wanakuona namna gani, haijalishi unapitia mangapi, yeye anakupenda na ako na sababu na maisha yako. Anataka kukusaidia, anataka kuokoe. Nataka tu ukiwa umenyosha mikono yako hivyo kwa imani, najua kila mtu ndani ya moyo wake kuna mambo anayahitaji. Unahitaji wokovu wa Bwana, unahitaji msaada, unataka Bwana abadilishe maisha yako.
Nataka tusonge mbele, kila mmoja wetu tusonge tu mbele hapa, tusonge tu mbele. God is full of grace na anaenda kusaidia maisha yako. Usitake kuangalia ni nani ameniangalia, usitake kuangalia ni nani ananiona. Ni wakati tu wa kusema Bwana, ninapotoka kwa uwanja huu nihurumie Bwana, nisaidie. Thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus. Nataka nikaweze kuomba ili kwamba Bwana akaweze kukusaidia. Kama uko katikati yetu hapa na jioni hii unasema, Yesu nihurumie, ninakupea maisha yangu yote kuanzia leo. Nyosha tu mkono wako mmoja juu. Nyosha tu, usiogope mtu. Usiogope mtu, maisha ni yako. Maisha ni yako. Mungu anakupenda. Ana mpango mzuri na maisha yako. Nataka tu usonge hapa. Wewe ambaye umenyosha mkono wako juu, nataka tu nikuombee. Just come. Just come. Mungu anakupenda. Just come, we pray together. Just move here. I just pray for you. Kwamba unapotoka mahali hapa naenda kupiga magoti chini nimwambie Bwana, huyu mpendwa anahitaji msaada wako, umhurumie. Sema, Bwana Yesu, jioni ya leo nimesikia sauti yako, naomba unihurumie, nisamehe dhambi zangu, utakase moyo wangu, ili jina langu liandikwe kwa kitabu cha uzima wa milele.